Right, ikiwa basi ni siku ya Friday, Ijumaa njema. Tunashukuru Mungu kwamba ametuongoza wiki nzima, na ningependa nikaribishe tuingie katika the last episode ya msururu ambao tumekuwa nao wiki hii, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwaminifu katika hali zote. Karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze, of course, kama ulimiss any episode wiki hii, hakikisha kwamba umetafuta pale Victor Mandala Himizo kwenye mtandao wa YouTube, alafu tafuta ile tuliweka 5 days ago ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tumekuwa na msururu huu na tunamalizia hii leo ili usiachwe nje kiwe vyote vile. Na tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6, tukijifunza mengi pale. Kwa hivyo nakaribisha tuenende kwa pamoja, ikiwa ni sehemu ya himizo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza, natakuwa nasoma, nataka tusome tu mistari miwili katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6. Tumesoma hapo wiki hii kwa sana. Turudi nyuma tu kidogo, mstari wake wa 5 na mstari wa 6. John chapter 6 from verse 5 to verse 6. Mistari tu miwili, verse 5 and 6. Biblia inasema kwamba basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, samahani, tununue wapi mikate ili hawapate kula? Mstari wa 6. Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Naomba kwamba Bwana nena nasi, maana wewe ni mwema. Nitumie upendavyo, e Yesu. Roho Mtakatifu shika usukani kwa jina la Yesu, amen. Naam. Napoangalia pale katika kifungu hiki kitabu cha Yohana sura yake ikiwa ni ya 6 mstari wake wa 5 na 6, Biblia inaongea kuhusu Yesu akafika mahali akauliza swali. Na kabla tuendeleze pale, nikumbushe tu kwamba kama ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, Yesu ambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Na click notification bell, kuna alama ya kengele hapa chini, click pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Tunapoendelea pale kwenye andiko la leo, tutasemezana kwamba unajua walifika mahala ambapo Yesu anamuuliza swali. Filipo anaangalia anajiuliza, hii kabisa hawa watu wote taweza kweli, tatoboa kweli, itawezekana kweli? Kwa hivyo akawa na swali huyu Filipo, na nikiangalia cha ukweli ni kwamba ina make sense kwamba is it possible, inawezekana kweli, inakaa ni vigumu. Lakini ukisoma mstari wake wa 6, Biblia inasema kwamba Yesu aliuliza hivyo kumjaribu, kujua kwamba alijua kila atafanya. Kwa hivyo aliuliza hivi kumjaribu. Na nikawa nakuja kuambia mpendwa mtazamaji kwamba huenda kila ambacho unapitia ni mtihani tu. Huenda kila swala ambalo la kushinda, umekosa usingizi usiku kucha, huenda kila ambacho umepitia tu kimekosesha usingizi, ni mtihani tu. Na hisi kuambia kwamba usikate. Wakati mwingi kuna mambo ambayo utapitia mpaka unashindwa itakuwaje, unashindwa, umeenda umepata ripoti kwa daktari, daktari amekwambia ujauzito wako huu uko na complication fulani fulani. Kwa hivyo unajiuliza hii itakuwaje? Umeenda umefika mahali unaambiwa, unapata ripoti kwamba so and so ambaye ni ako so close kwako, labda ni mtu ambaye wewe ndio unamsupport na kumsaidia, na unaarifiwa kwamba ako na saratani. Unajiuliza itakuwaje? Nakwambia, na hisi kwambia asubuhi ya leo, usikate tamaa. Ripoti ambayo umepokea ambayo ni ya kinyume ni mtihani tu. Amini Mungu tu, kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Kuna mtu ambaye umepata ripoti kuhusiana na kufutwa kazi, labda umeambiwa, watu wamekwambia, tumesikia fununu kwamba wewe unaenda kufutwa kazi, kazi haipo tena. Na hisi kwambia ni mtihani tu. Si kila ambacho Mungu anajua suluhisho lake, lakini ameruhusu kwa sababu alimjaribu tu. Na niruhusu nirudie tu pale katika andiko ya mstari wa 6 verse 6, Biblia inasema vipi? Na hilo alinena ili kumjaribu. Ili kumjaribu. Unajua mtihani tulipokuwa tunafanya mtihani tukiwa shuleni, walikuwa wanasema mtihani wa majaribio, yani ni continuous assessment test, ni mtihani wa majaribio tu, mtihani kujaribu tu kuona. Kwa hivyo basi kila ambacho nahisi kuambia kwamba whatever report umepata, kila ambacho umepokea, kile kimekosesha usingizi, hauna amani, ni mtihani tu. Ni mtihani tu. Kwa hivyo usikate tamaa. Na hisi kuna mtu ambaye labda ni mambo yanahusu ndoa yako, labda umefika mahali unaona ndoa yako ikivunjika. Nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, huo ni mtihani tu. Kuna kitu ambacho Mungu amekuandalia. Anasema kwamba Mungu akijua Kila atafanya. Alijua suluhisho ni lipi, lakini akawa anauliza kimtihani tu, anauliza. Kwa hivyo nawe nahisi kuambia kwamba whatever unapitia, whatever imekukumba, chochote kile ambacho unahisi kinakufanya usikie kata tamaa, ni mtihani tu. Usikate tamaa. Naongea na watu ambao ama na mtu ambaye umefika mahala ambapo kuna ripoti fulani umepata kuhusu gari lako. Gari lako sijui limepata ajali, sijui nini, limeharibika sijui wapi, kitu ambacho kinahitaji pesa nyingi. Ni mtihani tu. Ni mtihani tu. Labda ni mtoto wako, kuna kitu ambacho amekumbwa nacho kule shuleni. Ni mtihani tu. You know, sometimes when we go through such, we are so quick to question God. Tunakuwa watu haraka sana kumuuliza Mungu maswali, kuona Mungu ametuacha, kuona Mungu ni kama hatupendi, kuona Mungu ni kama hajali. You know, tunajiunga na wale ambao ni waabudu shetani. Unajua kuna wale ambao wanafika mahali wanasema Mungu hajali, hajali watu wake na kadhalika. Kwa hiyo basi tunaanza kusema maneno tu, lakini nahisi kuambia kwamba usifike mahali ukafikiria kwamba Mungu hajali. Mungu anakujali. Biblia inasema vipi? Anajua mwisho kabla ya mwanzo. Alijua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo usikate tamaa. Ni mtihani tu wapitia. Kwa hivyo kwa kile ambacho wapitia ni mtihani tu. Labda ulikuwa umefika mahali unasema you're about to throw in the towel. Unasema kwamba hii mimi nimefika mwisho. Zamani hii ndoa naachana nayo, hii mambo ya biashara naachana nayo, hii mambo ya huduma naachana nayo. Usiachane nayo, ni mtihani tu unapitia. Katika huduma hiyo usiache huduma, ni mtihani tu unapitia. Bwana anaenda kukupa ushindi, usikate tamaa. Aliruhusu pitia hayo akijua the end product, akijua kile ambacho amekupangia. Kwa hivyo usikate tamaa. Popote pale ulipo, wakati mwingi twapitia, labda ni kwa familia, umefika mahali kuna ndugu yako mmoja, kuna dada yako mmoja, amefika mahali amekuwa thorn in the flesh. Kuna mambo ambayo unapitia, unajiuliza hii sasa, hii nayo ni ndugu yako, labda ni mtoto wako, labda ni mzazi wako, lakini nakwambia kwamba ni mtihani tu. Usikate tamaa, ni mtihani tu, usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, ana kusudi njema nawe. Kwa hivyo ni mtihani tu unapitia, utapata ushindi. Ukiangalia kilichofanyika ni kwamba alipoenda akauliza pale Filemoni, Filemon alipoangalia akashindwa, je, anauliza swali, lakini Mungu akaprovide jibu later na kuambia kwamba amekuuliza swali lakini jibu ni yeye anapeana. You know, naangalia huyu Mungu naona hivi. Narudi kwa upande mwingine, kuna wakati ambapo Mungu amesema kwamba ameruhusu tupitie tufike vitani, alafu mwenyewe anasema kwamba vita si vyetu. Amekuruhusu vita vije mbele zako, lakini pia anarudi kusema kwamba vita hivyo si vyako bali ni vyake. Yeye ndiye anatupigania. Kwa hivyo anaruhusu twende vitani, alafu anapigana vita vyenyewe, anatupa ushindi. Na si kutupa ushindi tu, anatufanya kuwa zaidi ya washindi. Ni Mungu wa aina gani hii? Ni Mungu wa utofauti, mpendwa mtazamaji. Kwa hivyo nahisi kuambia siku hii ya leo kwamba chochote kile ambacho unapitia, hali ambayo unapitia ni mtihani tu, usikate tamaa. Ameruhusu uende pale, alafu yeye ndiye atakupa suluhisho. Kwa hivyo it's just ni mtihani tu. Kwa hivyo usikate tamaa, ni mtihani tu, utakuja kushinda na mwishowe ni yeye tu atakufanyia hiyo exam. Imagine mwalimu akupe exam ufanye pale na baada ya kukupa exam arudi kufanyia hiyo exam na arudi kusahihisha. Yaani anakupa exam, anakusahihishia, anakupitisha. Kwa hivyo ni huyo ndio Mungu, anakupa exam alafu anakupitisha. Kwa hivyo popote pale ulipo, nataka kujua kwamba ni yeye bado atakupa ushindi. Kwa hivyo usikate tamaa, ni mtihani tu. Mtazamia yeye, ni mtihani tu unapitia na utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, jua kwamba ni mtihani tu. Yaani ameruhusu, umeulizwa maswala hayo, ni kama umeachwa, lakini mwisho wake utapata ushindi. Maana ni mtihani tu na utashinda. Na si wewe ndio utashinda, atakushindania, utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni mtihani tu, atakushindania kwa jina la Yesu. Amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na huwa nasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kusupport huduma hii na itakuwa vema zaidi. Nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Unaweza pia tumia nambari hii kwa ajili ya mtu ambaye anahitaji la maombi, una swali ambalo ungependa kuuliza ama tusemezane kwa pamoja. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Narudia Kiswahili 0722 24 39 49. Kumbuka kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka yako pale, toa support yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo usibaki nyuma, tu support kazi ya Mungu, na huyu Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi, na ndio ibada ikapate kuwa complete. Na katika sehemu ya mwisho siku hii ya leo, kumbuka sehemu ya mwisho nasema kwamba acha tumalizie in style kupitia kwa nambari hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Weka pale hitaji lako la maombi pia, WhatsApp, SMS na simu, tuombe kwa pamoja na tuamini Mungu asiyeshinda lolote anaenda kutenda kwa jina la Yesu. VMM, tuadiane tena hapo juma lijalo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na wapenda zaidi, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba subscribe pale. God bless you. VMM, tuadiane Jumatatu ijayo panapo majaliwa. Shalom, God bless you. Bye bye. Subscribe.